Leo Ramadhani ya kwanza kwa wengi wetu sisi, Ramadhani leo ni ya kwanza, na alhamdulillah tuna yakini inayozidi 100% kwamba tuko sahihi. Sisi leo tuna Ramadhani ya mwanzo, sisi tunaamini tuko sahihi, tumepatia, tumekwenda sawa sawa na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, bila ya kuwakejeli, kuwatukana, kuwadharau, kuwalaumu, kuwasema hovyo wale ndugu zetu wengine walioanza jana. Wale hatuwakejeli kabisa. Tunalofanya ni kumuomba Mwenyezi Mungu sote atulipe, kwa sababu walioanza jana sitaki kuamini kwamba wanataka moto wale. Yaani wameanza jana makusudi ili Mungu akawaadhibu. Wameanza jana wanataka kheri kama sisi, tumepishana tu uelewa. Kwa hiyo tuloanza leo alhamdulillah, kwa yakini tumepatia. Tunachokifanya hiki ndio namna kafundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wenzetu wanaona wamepatia, la sisi kwenye kupatia kwao tunachowazawadia ni kuwaombea Mungu walichofanya walipwe, maana lengo lao ni kheri, sio? Na wao Mungu awalipe. Sote si tuende pamoja, tufike kwa Mola pamoja. Hatuna tena dhamira ya kuanza mzozo, tuvutane, tugombane. Tumeshatoka huko na wala hatupataki tena kurudi. Wako watu hata ukawaambia vipi leo, bwana, sio kweli kwamba mwezi ukiandama Saudia tufunge dunia nzima, si kweli. Hakufati kabisa. Wako watu hata hakufati. Sasa yeye anaona hivyo sivyo, au sio? Na upande wa pili, mimi binafsi yangu, hayuko mtu hata mmoja dunia hii, ni hata mtu huyu mmoja duniani, mkiwemo nyie mlokaa hapa, anayeweza kujaribu kunishawishi hivi ukiandama mwezi Saudia kwa mujibu wa taarifa za Wasaudia na dunia nzima ifunge nikakusikiliza. Sikusikilizi sasa mpaka kiama kitafika. Sasa tutaenda vipi sasa? Inabidi tukubaliane kuto kukubaliana. Mkikaa kuzungumza hakuna mazungumzo yasiyokuwa na makubaliano. Ama mtakubaliana mwende pamoja, au mtakubaliana kutokukubaliana, safari iendelee. Kwa hiyo anayedhani kama mwezi ukiandama popote dunia, na hasa Saudia, hii popote hii huwa nkijineno tu, kwamba bwana mwezi ukiandama popote tu nkijineno tu, lakini wengi wanavyokusudia ukiandama Saudia wanailenga Saudia. Wala maneno mengine si maneno sawa, bwana Saudia ndo kitovu cha Uislamu, Saudia ndio Makka ipo Saudia, Madina. La, mimi nawaombea Mungu na wao walipwe, na Mungu awakubalie na wao awatie peponi kama tunavyotegemea sisi. Sababu ni ndugu zetu wanatamka shahada na wao wanasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, lakini ilmian pana watu huko kwao hawawezi kusikiza ninaposema. Lakini na mimi wakusanyike wote wa dunia nzima, wanaambia Uthmani, mwezi ukiandama Saudia tunafunga dunia nzima. Nitawaambia katafuteni kahawa na futari nzuri, mkae mahala si wasikilizi. Kwa hiyo ni kumshukuru Mungu sie tumepata na kuwaombea dua na wenzetu na wao walipwe. Hakuna chuki wala maneno hayo tena. Haiwezekani, haiwezekani kila mwaka ikifika Ramadhani mzozo kila mwaka. Ina maana kwani ilmu yote ndio imeishia hapo? Yaani ilmu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameletwa dunia hii kweli kuzungumzia mwezi kutoka na kuingia mwezi. Kaja Mtume kuzungumzia Arafa, Arafa ya arifu, sijui Arafa ngapi, Arafa moja. Kweli Mtume kaletwa hapa kuja kuzungumzia kufaa au kutokufaa kwa maulidi. Kweli Mtume kaja dunia hii kuzungumzia khitma, khitma inafaa haifai. Mtume kaletwa dunia hii kuzungumzia kunuti, kunuti inafaa au bid'a. Mtume kaletwa dunia hii kuzungumzia kuomba dua kwa pamoja, inafaa haifai. Mmoja kanambia, Sheikh, haya mambo ya kuombea na kuomba dua mmoja watu wanaitika amina hayakuthibiti. Nikamwambia nakushukuru kama hayakuthibiti na nakuombea dua.
Anaambia sasa huyo anatuombea dua sisi, anaomba mbele huku si tunaitikia amina. Anachokiomba sio haja yangu, mimi nina shida zangu zingine. Pengine shekhe anayetuombea dua anaomba mvua, Mwenyezi Mungu ukame umezidi, amtur alaina, tuomba mvua. Mimi nina shida ya TV, nataka nimuombe Mungu TV. Yeye huko anaomba mvua, mimi nina shida, mwanangu anataka bodaboda, bwana mkubwa anaomba tupate wake. La, mimi nishaoa zamani, mimi sitaki wake, nishaoa zamani, nataka bodaboda. Sasa dua hiyo inanihusu mimi? La, tusende hivyo. Mtume hakuja kwa sababu ya mambo hayo tu, unanielewa? Mtume hakuja kusema habari ya talqini, mtu akifa kusoma talqini kaburini inafaa, sijui haifai. Lau ingekuwa dini ndiyo hayo tu, wallahi mtume asingeletwa hapa. Mtume kaletwa kwa kazi kubwa. Tusomeni, ilmu ni kubwa, yako mambo tele, ni mahitaji ya jamii. Jamii inahitaji kuyajua tele kabisa. La yakadu yuhsiha kitabu hafidh, hayahesabiki. Hatuwezi kupiga kelele kwa tone la elimu, elimu yote ikaachwa nyuma. Ujinga tena huo. Ndio maana nimesema sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Wengi tuloanza kufunga leo, mimi nina hakika tumepatia, tumekwenda vizuri na sunna ya Mtume Muhammad alivyotuelekeza na maani ya Qur'ani yalivyotuelekeza. Waliotangulia jana, Mungu awalipe kheri, atuongoze sisi na wao. Hatutaki vikao vya namna hii kutupotezea muda. Hatutaki kupoteza muda, naongeza ugomvi hauhitajiki hapa. Mwenye kupata hamu, bwana, mimi nataka hii iwe maudhui ya kuzungumza, tufuatane madarasani. Madarasani uwanja mzuri. Mimi namualika yoyote yoyote mwenye mlengo huo kwamba mwezi ukiandama Saudia tufunge sote, mimi namualika darasani aje, tukae darasani tunazungumza habari hiyo, tulete vitabu, tulete ulama, tuseme dini hii sio kupigana, dini hii ni kuzungumza, tuzungumze. Akisema sawa, nikajiridhisha, kasema ilmu sawa. Kaida inasema rujuu ila alhaqi fadila, kurudi kwenye haki ndiyo utukufu. Ukiona haki usiendelee kung'ang'ania batili, sio? Urudi kwenye haki hata kama ni nani. Uko tena kwenye vikao tukutaneni, lakini sio kukorofisha jamii. Jamii mpaka wanayumba, jamii mtu hawakusoma, jamii nyingi hawakusoma. Mmesoma nyie tu mliokuwa hapa, sijui nyote si mmesoma nyinyi? Nyinyi mmesoma, wanachuoni wakubwa kabisa. Kama huyu imamu ndo kazidi sasa kwenye wanachuoni na huyu babu ulama. Dunia watu hawasomi. Sasa ukiwaambia bwana mwezi leo umeandama, anasema mtu la la la, utaandama kesho, mwingine vurugu linakuwa, watu wasiosoma wanababaika. Tuache hiyo mizozo, tuzungumze elimu, zipo chungu mzima. Aliye na twarika na watu wake, kama hapa mimi watu wangu ndo nyie, sio? Na kuambieni wazi, mloanza jana mmepatia wazi wazi. Aloanza leo kapatia, ndio twarika yetu sisi, sio? Wazi wazi tu sisi tumepatia, bila kusema aloanza jana mbaya hafai, la, ndo kajitahidi naye hivyo, ndo jitihada yake. Dhalika mablaghuhu min alilmi, naye ujuzi wake umeishia hapo. Tuombeane Mungu, twende pamoja kwa Mungu, tukae vizuri sote, sisi ni ndugu. Innamal mu'minuna ikhwa, sote ni ndugu sisi. Kwa tushukuru Mungu tumeanza Ramadhani, alhamdulillah. Semeni alhamdulillah. La pili, tumshukuru Mungu kwa sababu tuko hai. Najua mimi wallahi alazim, najua toka Ramadhani ya mwaka jana mpaka Ramadhani leo imeanza, tumewazika watu wangapi? Tumezika watu wangapi kwa mikono yetu wenyewe? Si walitamani nao wafike Ramadhani hii? Mbona hawajafika? Wamefanya dhambi gani kwani mpaka Mungu akaona adhabu yao ni kuwanyima Ramadhani hii? Na we upo, umefanya kheri gani kwani Mola akaona zawadi yako ni kukubakisha hai? Kwa nini upo? Kwa nini hujafa? Wengine sura zenu zikiangaliwa unajua kabisa hii ni sura ya kufa, mpaka leo ipo. Takiwa mwaka jana awe hayupo, sura inasema hivyo, mbona upo? Kwa hiyo ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la tatu, leo ni siku ya kufungua darsa hili, halaka hii ya Ramadhani ya mwaka huu. Mwenyezi Mungu atuwafikie tuiendeshe vizuri.
Lakini atuwafikie kuihudhuria. Tuje Waislamu kwa wingi kumsikiliza Mwenyezi Mungu anasemaje. Na mimi hupenda tupate zile sura ambazo ukisikiliza unapata cha kwenda kutumia. Hata kama ni mtu wa kawaida unasema hiki nimeambiwa nikatumie, sio? Aha. Na tutatafuta sura hapa, zipo ambazo tutachukua, tunaamini mpaka mwezi ukimalizika sura imekwisha, tunakwenda kutumia. Msahafu ni jambo la matumizi, sio urembo. Pana watu huweka mpaka misikitini wakapanga pale juu hivi. Misikiti mingi wanapanga misahafu pale juu, inapaka inapata vumbi, hafungui mtu. Kwa sababu gani? Urembo. Yuko mwingine kitandani kwake anapolala, hapa kwenye mtoto wa kitanda hapa kuna misahafu miwili upande huu na miwili upande wa huko, hajasoma hata siku moja, ni urembo. Mwingine anasema hata hii misahafu nimeweka hapa kwa ajili ya kufukuza vibwengo na wachawi hapa. Kweli ndo kazi yake hiyo? Yaani kazi ya msahafu ni kuweka hapa mchagoni vibwengo wasije, ndo kazi ya msahafu hiyo? Tusome tukatumie. Tukisoma Qur'ani tukitumia, anafurahi Mwenyezi Mungu, anafurahi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasa tumfurahishe Mungu na Mtume tukatumie. Na ukijua jambo la elimu ukalitumia, basi mwalimu wako sasa anageuka kuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema, man amila bima alima allamahu Allahu ma lam ya'lam, mtu yoyote atakayetumia kile alichokijua, amejua na sasa anatumia, Mungu mwenyewe atamfundisha asiyoyajua. Kuna wakati Mola anageuka mwalimu. Unaona mtu anakwenda tu mpaka mnasema da, huyu kasomaje huyu? Mbona katokea mara moja kuwa huyu mtu msomi? Man amila bima alima allamahu Allahu ma lam ya'lam, mwenye kutumia alichokijua basi Mwenyezi Mungu anamfundisha mwenyewe. Unaonaje hali kama sasa ukiwa darasani unafundishwa na Mungu mwenyewe? Unaonaje mpango huo? Ndo maana tukatumie ili Mungu ageuke ndio mwalimu wetu. Mimi hapa nasema maneno yake tu, tayasoma hapa, lakini mwenyewe ndo awe mwalimu wetu inshallah, atufahamishe sote tujue hapa. Jambo la tatu, tumswalieni sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuzidi kupata baraka ya mwezi wa Ramadhani.